Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla ya kuanza darasa, haswa kwa usiku mtukufu kama hunu, usiku wa Ijumaa na wakati muhimu kama hunu, ma baina al-maghribi wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, kila wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, kila wenye shida Mwenyezi Mungu aondolee shida zao, kila wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awainulie daraja zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna chuki na mtu, tufe hatuna kinyongo na mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, bila kusahau wale ambao kwamba ni wenye kuchangia katika haya madarasa kwa kusikiliza, kwa kutoa ushauri, kwa kusambaza, na wao pia Mwenyezi Mungu awape kheri zao insha Allahu Taala. Amin, amin, amin. Tuko katika muelezo au mfululizo wa kuelezea umuhimu wa kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika darasa ya 5. Tumefika kuelezea umuhimu wa kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hasa katika manhaj ya namna gani tutaweza kulingania hii da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo walimu, zamani walimu wa skuli tulikuwa hatusikii kwamba kuna teachers college. Sikia zamani msikia mtu mara mwalimu wa skuli tu, lakini siku hizi imekuwa ni lazima mwanzo uende ukasomee namna ya kusomesha. Hata sisi madrasa ilikuwa ukifika marhala fulani mwanzo utapewa watoto wadogo wafundishe kama mazoezi, lakini we hujafundishwa namna ya kufundisha. Sasa wewe utafundisha vile vile ulivyofundishwa na walimu wako. Kama mwalimu alikuwa kwa kila akikufundisha chapa, na wewe utakuwa kazi yako nini? Kutandika tu. Kama mwalimu ulipata walimu ambao kwamba hawajui chapa chapa kama kina sisi, manake mimi hakuna mwanafunzi aweza kunitolea ushahidi nimemchapa. Mi katika saikolojia yangu kuchapa hakurakibishi. Kuchapa umfanya mtu afanye kusudi, aseme si kisha nitachapwa. Lakini unapozungumza naye kwa utulivu, unazungumza naye kwa makini, unavyomueleza, bila shaka atakuelewa. One day ataelewa. Lakini ukimchapa sana, mwisho humea sugu, akawa haogopi tena kufanya nini? Kuchapwa. Sikuwahi maisha ni mwangu mimi kumchapa mwanafunzi hata siku moja. Sasa ikiwa kusomesha elimu tu hizi za kawaida yataka ufundishwe namna ya kusomesha, kweli kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haitaki wewe ujue mtume alikifanya vipi. Bila shaka tutakubaliana kwamba ni uzuri tukijua mtume alikifanya vipi, ili na mimi nataka kufanya kazi yake nifanye vipi. Wa ila weza ukakosea ukaona wewe wafanya kazi ya mtume, kumbe wafanya kazi nyingine. Ala sabili almithal, mtu yoyote ambaye kwamba ni Muislamu na anaojua Uislamu, Ukimuuliza kazi ya mitume ni nini, atakwambia kazi ya mitume ni kutoa watu motoni kuwapeleka peponi. Hii ni kazi ya mitume. Ukimuuliza kazi ya shetani ni nini, shetani kazi yake ni kuhakikisha wale wendao peponi awafanye bidii mpaka wasende tena peponi, wende wapi? Motoni. Ndio yule shekhe akamwambia mwanafunzi alimuuliza shekhe, kwa nini tukiingia msikitini twasema audhu billahi minashaitani rajim? Sema naam, kwa sababu shetani hupiga kambi msikitini. Sasa shetani akapiga kambi Casablanca, kule tayari wameshajipeleka wao wenyewe walioko kwenye sehemu za kuzungumzia siasa, sehemu za kuangalia taarifa ya habari, wenye kuangalia mipira. Khalas, shetani hana haja nao, tayari wale washakwenda nyumbani. Kama wewe wale kuku walioingia kwenye tundu huna haja nao, wale kuku wameshaingia kwenye kile kibanda huna haja nao, wale walioko nje ndio wafanya. Sasa shetani ataka sisi tulioko msikitini ndio kwambia, wajua saa moja tayari na leo kuna habari muhimu, wajua we leo kuna mechi kali, wajua leo kuna nini kali, wajua leo ataka sisi tulioko hapa msikitini. Wewe uweko msikitini, lakini akishindwa atakuacha hapa hapa, lakini atakuletea mawazo. Sasa ufikirie, wewe uko msikitini lakini huna habari, uko fikira zako zote ziko kazini, fikira zako ziko barabarani, fikira zako ziko nyumbani, fikira yani wewe msikitini huko ni mwili tu, lakini moyo wako wote hautoe ndani ya msikiti. Sasa ikiwa kazi ya shetani ni kuwatoa watu peponi kuwapeleka motoni, itakapokuwa wewe wafanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini umuonaye utakwenda motoni. Ukiulizwa kina fulani vipi, watu wa motoni. Sasa wewe wamsaidia Mtume, wamsaidia shetani? Wewe kila ulizwaye humpeleka motoni. Mtu akaenda kufanya kitu, wa motoni tu. Mtu akifanya motoni. Sasa wewe wamtafutia shetani watu au wamtafutia Mtume watu? Sasa usipojua uslubi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vipi alilingania mpaka watu wakamkubali, utapata tabu. Sasa moja katika inakuwa ni muhimu tumsome Mtume ili tujue manhaji dawa. Kwa nini mtoto kama Abdullah bin Abbas aache kulala kwao, ana mama na baba, amwambie Mtume nataka kuja kulala na wewe? Kawaida mtoto apenda kulala kwa baba na mama, lakini kwa nini aache kulala kwa baba na mama ende akalale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kulikuwa kuna kipi cha zaidi kwa Bwana Mtume ambacho hakipatikani kwa baba na mama? Sasa unaposoma hapa na wewe utaangalia, kwa nini mimi licha kuchukua mtoto wa watu hata wangu hawataki kukaa na mimi, nakosea wapi? Unapomsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa utaona sera ya Bwana Mtume katika faida yake namna gani. Usiseme lakini mimi kazi yangu si tablighi. Wewe watakiwa ujue namna gani utaweza kuishi na ndugu zako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia atufundisha namna gani aliishi na ndugu zake, namna gani aliishi na marafiki zake, namna gani aliishi na maadui zake. Hata adui mpaka anapoulizwa ule adui, kwa nini unamchukia, inabidi aseme kweli, aseme hana baya lolote alotufanyia, lakini sisi na yeye ni timu mbili zinaoshindana, ni timu mbili. Wao wakipata huku na sisi lazima tupate huku. Manake wao yeye akifanya, manake kabila la Banu Muttalib na kabila hili jingine la shindana. Abu Sufyan alipoulizwa na Herakli, ikiwa haya uyaelezao yote kuhusu sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye Abu Sufyan asema lau sikuogopa kwamba wenzangu watasema nimeongopea. Wajua ule Herakli alikuwa ni mtu intelligence. Aliposikia habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Herakli akasema nitazipata wapi habari hizi kwa makini? Na hii ndiyo mwenye akili siku zote, sio ile tu mimi najua. Fuatilia. Fuatilia kwa umakini utapata uhakika. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuwekea kaida, injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Unaposikia habari yoyote kuwa makini, ifuatilie mpaka ujue uhakika.
Wa illa usipofuatilia ukahukumu, antusibu qauman bijahalati, unaweza kufikia mahali kusema sikujua bwana kama ni hivyo, nisamee bwana, mimi nilisikia nikaona. Kama ulifuatilia ungefika hapo ulipofika. Sasa Herakli alisikia habari za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Herakli akawaambia watu wake, nitapatapi hizi habari kwa tamkini mpaka nijue ukweli, au kwa lugha ya kwetu nijue mbivu mbivu na mbichi. Mko na mimi? Wale bwana wakamwambia, hivi sasa ni msimu wa soko, msimu wa biashara, kuna watu haswa wamekuja kutoka Maka. Hao jamaa lazima kuna watu wana habari ya tamkini waijua kuhusu huyu Muhammad. Akasema nileteni. Wakaletwa wale, wakaja wakauliziwa uliziwa, wakaambiwa ni watu fulani wako mahala fulani, wakaenda wakafuatwa wakaletwa. Sio jua hata hivi sasa ukienda Maka wewe ukitaka wa Nigeria wako wapi, utaambiwa mtaa fulani. Wa Kenya na wa Tanzania utaambiwa mtaa fulani. Utakwenda tu utapata chap chap. Ambia basi, wakachukuliwa wakaletwa mpaka kwa Herakli, State House hapo sasa. Herakli hajui Kiarabu na wale hawajui Kifursi. Ikabidi sasa aweke mkalimani, mtu ambaye atafasiri. Akawaambia, waulizeni hawa, je, kuna yoyote katika wao ni jamaa ya Muhammad? Wakaulizwa, jamaa wakamshiria, huyu hapa Abu Sufyan. Na Abu Sufyan ndo mpinzani mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni jamaa yake. Na ndio ujue haimaanishi ukipingwa na wako kuwa wewe humo, bal jua alama kubwa ya kufaulu ni upingwe na alokuwa wako. Narudia tena, alama kubwa ya kufaulu ni uweze kutoboa wakati ukiwa umepingwa na mtu wako. Mtu wako ndo anakupiga vita. Hii ndio alama kubwa ya kutoboa, ya kufaulu. Kwa sababu ukipingwa na watu kando kando, watu wote wanachuki, lakini huyu mtu wake. Lakini ukaonesha ule msimamo wako mpaka ikajulikana kuwa huyu anakuchukia tu, hasadan min indi anfusihim, ni chuki tu. Sasa akaulizwa, wamjua Muhammad? Akasema naam. Wewe uko karibu na yeye kinasaba? Akasema eh. Akaambiwa wale wenzake, akaambiwa Abu Sufyan, songa mbele. Abu Sufyan akasonga mbele. Wakaambiwa wale walioko nyuma, mimi huyo nitamuuliza masala, akinijibu makosa nyinyi niambieni sivyo. Sasa watu wako nyuma yako, anayesema sivyo utamjua nani? Ashafungwa sasa hapa 3-0. Na nyote mukamkubalia, yeye akaniambia urongo, kisha nikajua ni urongo, nitawakatakata shingo nyote. Sasa kila mmoja ataka kuokoka nafsi yake. Abu Sufyan akasema hapa mtihani mzito, maanake nikiongopea, nikidanganya, jamaa atasema rongo, nitakatwa mimi shingo, itanibidi sasa kila niulizwalo niseme kweli. Akaanza kuulizwa moja moja moja, ulizwa babake huyu alikuwa mtume, alidai utume? Akamwambia. Kuna babu yake yoyote alidai utume? Mitume iliyotangulia pia hivyo hivyo, hawakuja kusema babangu ndo alikuwa mbunge na mimi lazima niwe mbunge. Alikwambia babako akiwa mbunge na wewe lazima uwe mbunge? Umeona? Ukitaka kumjua yani hii siasa imekuwa nkurithiana. Hata kama toto zuka halina maana, halina akili. Nini babako alikuwa na akili wewe? Sasa mitume hawakuja wakasema babangu mimi alikuwa mtume na mimi lazima niwe. Babake alikuwa hakuwa mtume. Akauliza, je, kuna mmoja alidai ufalume katika wazee wake? Yaani alitamani uongozi? Akamwambia mitume pia walikuwa namna hii. Ehe, wanaomfuata matajiri maskini? Akamwambia maskini. Akamwambia mitume pia kawaida hufuatwa na maskini. Maanake matajiri huona watakosa maslahi yao. Haifai kuuza nguruwe, haifai kamari, haifai kuuza tembo, utakosesha biashara. Tajiri wao huangalia maslahi.
Alafu wazidi wanaomfuata au wapungua? Sema wazidi. Je, anaingia kwenye dini yake iwatoka? Sema hakuna atokae. Angalia haya masala. Je, huyu anao tabia ya kuzungumza urongo urongo katika mazungumzo yake? Akasema la. Akasema ikiwa mtu hawezi kuzungumza urongo baina yake yeye na wewe, atamzulia urongo aliokuwa mbinguni? Basi akamuuliza masala, ikafika sasa mahala hapa piga ua. Fabima tukadhibuna, ikiwa haya yote umenile, kwa nini sasa mwampinga? Haya yote wewe muelezea tabia nzuri. Manake aliulizwa, kwani waamrisha mambo gani? Akasema hiyo tuamrisha tuseme tuwe wa kweli, tuunge kizao, tumwangalie jirani, tumsikitikie mnyonge, tumsikitikie mjane. Yani maelezo matamu na mazuri. Yuwa wakataza nini? Tusiabudu masanamu, tusiabudu mawe, tusikate kizazi, tusipigane sisi kwa sisi, tusitukanane, tusivundiane heshima. Yani maelezo mazuri. Sasa lakini sasa maelezo yote haya mbona nyinyi mwamkataa? Akasema sisi na kabila lake huyu Farasai Rihani ni watu wawili ambao twashindana, tuna ushindani wa jadi. So unajua kuna watu wana vile vita vya jadi, usema sisi kuanzia babu zetu walikuwa hawasikizani, si ndio? Wale wajuao habari za miji, maana miji ya sasa yaiwa mambo ya internet tu. Wale wajuao watasikia mathalan sisi tulipokuwa wadogo kule Lamu kuna mitaa miwili, Langoni na Mkomani. Ilikuwa ni vita. Kijana huku akaenda huku peke yake anaweza akitoka huyu akija huku, umefahamu? Hata timu ya huku na huku siku ikipambana huwa kila mmoja huku, lakini alikuwa hakuna mapanga. Uzuri wetu ni ule uume tu kutaka kuoneshana nani simba, lakini hakuna kutiana mapanga, hakujaliwa wala visu wala ni mkionekana mtazikunja ngumi basi. Sasa kuna vile vita vya mtaa huu na mtaa huu. Sasa na haya makabila yana vita. Sasa wao wakisema wana jambo fulani watafanya, na sisi twafanya. Kila jambo wakitaka kulifanya na sisi twafanya, ili tusishindwe, twashindana. Lakini sisi na wao twakubali kuwa bado mtume alobakia ni mmoja. Mara imekuwa mtume huko kwao, sisi na sisi hatuwezi tena kudai utume. Sasa hatuna njia iliyobakia ni kumpinga. Subhanallah. Angalia akili hizi, na hizi ndo ziko leo. Hii iko leo. Muulize mtu, bwana fulani atakusimamia ubunge. Na mmesikia na wewe wataka. Kwa nini? Kwa nini sisi tutawaliwe na wao? Wewe nieleza ana makosa gani katika masala ya kuwa yeye awe mbunge? Basi tu sisi na yeye twashindana, na mbunge lazima awe mmoja. Kwa hiyo maadamu sisi hatupati, na yeye pia tutampinga. Uko radhi wamkubali mwingine nini? Kwa sababu kwa nini awe yeye? Sijui mmenifahamu hapa. Twakubali mtume ni mmoja tu, lakini alipotokea kwa wao imebidi sisi kwetu sisi tumpinge. Wa anna lana risala, utume tutaupata wapi? Hatuwezi. Sasa imebidi tumpinge. Umeona? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoboa. Juu la kuwa wao walimpinga, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoboa. Sasa wakati tunaposoma tutaona namna gani mtume alipingwa na akatoboa. Na mimi ninapopingwa natakiwa nimsiwe na msimamo gani nipate nitoboe. Kadhalika tunapomsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna gani aliweza kuamiliana, kuishi na maswahaba zake. Maswahaba wenye tabia tofauti tofauti. Kuna walikuwa si Waislamu, ilikuwa mnyonge, msonge, mweusi akibaguliwa, mweusi akitengwa, mweusi hatambulikani. Na ndio mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja akamwambia sahaba, inna fika mru'un jahiliyun, Wewe bado kuna ule ujahilia kabla Uislamu, wamtukana mwenzako kwa rangi. Yabna al-Aswad, alimwambia Bilali, yabna al-Aswad, mwangalie mtoto wa mweusi. Mtume akawa mkali sana mpaka ule sahaba akasema, najuta kuwa nimesilimu kabla ya pale, afadhali nilikuwa sijasilimu kwa sababu nilimuudhi Mtume kwa neno kama lile. Angalia masahaba walivyokuwa wakikosea, wanajuta kwa kuona kwamba mimi sikutarajia maishani mwangu niweze kumuudhi Mtume, lakini nimemuudhi Mtume. Mtume alikasirika mpaka akabadilika. Yule sahaba akamwambia Bilali, sitolala leo ikiwa hutoinua mguu wako ukanikanyaga tavu langu. Akaeka kichwa kwenye ardhi, ndio roho yangu itakuwa imesafika. Bilali akamwambia, mimi wala sina chochote, sina, nimekusamehe fi dunia wal akhirah. Sasa fikiria hawa watu waloweza wakalewa namna hii, wakalelewa namna hii, kiasi cha kuwa alofanya kosa akiambiwa aone ni kosa, manake ingekuwa kwani mrongo, kwani si mweusi, kwani ona. Leo ni Waislamu wangapi unapomkumbusha kwamba wewe ni Muislamu, kwa nini utukane? Anakwambia ndiyo siasa. Nani alikwambia wewe Muislamu? Kwani wewe kiongozi chako, uongozi wako katika maisha yako ni wanasiasa au ni mtume? Imefika hadi mtoto akitukana uambia, hey, wewe kama fulani, akatajwa mwanasiasa, maana yake apenda kutukana. Watoto wadogo wakitukana leo hufananishwa na wanasiasa. Yani wewe watukana kama mtu fulani. Yani lao hawa wanasiasa wangejua vile wanavyo mitaani sasa wamepewa majina watukanaji kwa majina yao. Subhanallah, wangekuwa hawatukani. Leo nimepita mahala mimi mtoto ametukana, mamake kumwambia, "Hey, na wewe umekuwa fulani sasa utukana watu." Haya, akamtaja jina la mwanasiasa. Subhanallah. Sasa wewe mwanasiasa Muislamu, kiongozi wako ni nani? Mbona watukana? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kulea watu mpaka ikawa mtu hawezi tena kutukana mtu, na mtu anapotukana anaona amefanya jambo baya, yuarudi akataka msamaha. Vipi aliamiliana na wao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa paka mtu sasa maadamu ni jambo la toka kwa Mtume hataki kuangalia kitu kingine. Angalia hichi kisa. Kuna bwana mmoja alikiitwa Julaibib. Julaibib huyu nilikuwa ni katika maskini koko. Unajua maskini koko? Yaani yule maskini hana chochote. Godoro lake ni mchanga wa msikiti. Mto wake ni nini? Mkono. Chakula ni kile kitakachokuwa kuna msamaria mwema kimebakia akakileta wapi? Msikitini, ndio chakula chake. Huyu Julaibib alikuwa apendwa sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Julaibib, ala tatazawaj, we huowi? Akamwambia, ya Rasulullah, wa man yuzawijuni, nani atanikubali mimi kuniozesha mke? Mimi walideni mtuzi kardha, sina mahala pa kulala, hulala kwenye msikiti hapa, hulala mchangani, nani kweli atakubali mimi nimuoe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini uzawijuka, mimi nitakuozesha. Sasa kulikuwa na kaida wa maswahaba, haswa watu wa Madina, mtu akiwa na binti henda akampelekea habari, ya Rasulullah, na binti yangu hajaolewa. Lengo na madhumuni kwamba ukitamani kuoa njoo kwangu. Hiyo ndio ilikuwa lengo lao. Ansar, watu wa Madina, walikuwa wana tabia, mtu akiwa na binti hajapata mume huja kwa Mtume swalla sallam, akimwambia ya Rasulullah, mimi na binti hajapata kheri, manake lao ukiwataka kuoa mke njoo nitakupa mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kwa fulani mwambie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amenambia nije muniozeshe binti yenu. Sikia, Julaibib ni mtu maskini koko, ni mtu hana title kwa lugha ya sasa.
Lau ukitaka kumwarifisha ni mtu aina gani aina gani, utashindwa. Ni mtu hana umaarufu wowote wakati huo. Ama sasa umaarufu shati uwe wa kidunia, umaarufu wa dini urongo. Ati mimi nikwambie nenda mwambie Sheikh Izudin, atakwambia hata yeye mwenyewe Sheikh Izudin akija simtaki. Wewe fanya matezo watu sasa. Lakini aambiwe huyu yuko na msanii fulani, hasa msanii yule yule fulani, huyu ndo amenituma msanii fulani, ko tayari. La haula wala quwwata. Julaibib ametumwa, akaona mimi nimeshatumwa na Mtume swalla salam, akatoka mpaka kwa Mtume, mpaka ile nyumba, salamu alaikum salam, huku kwa fulani. Julaibib ayazungumza maneno yale, mimi nimetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amenambia nyinyi muna binti muniozeshe. Yule bwana yuamjua yule Julaibib, kwa sababu wale jamaa wote waja wapi? Msikitini kuswali, wamuona ni mtu uko pale msikitini ana lolote, angojea chembecho, lugha ya kwetu hungojea haga haga Allah, atokaye yote ngampe chochote. Ni mtu haonekani na activities zozote, hana hata baskili hata kuwa na tukutuku. Wajua siku zote mtu akikwambia jambo kiwa halijakugusa, ha? Wasemaje? Kama utajifanya kama hujasikia. Waarabu wanamsema ukwambia ligala sami. Mtu akikwambia maana yake amesikia lakini hajalipenda. Ukimsikia mtu amelisikia hajalipenda tu, mwambie sikusema kitu. Mwambie nasikia unasema sema amesikia. Julaibib akarudia tena kumwambia, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniambia nyinyi muna binti nije muniozeshe. Lakini kwa kuwa yule bwana kila akimwangalia Julaibib, mi binti yangu nitakumpa huyu, si nitakumlaza na ndaa. Si ndio fikra za watu hivi sasa? Akamwambia ngojea nikazungumze na mama. Wewe ukisikia ngojea nitakujibu, jua hilo jambo halija lina walaki. Ukienda kupeleka posa mahala ukasikia, lakini akikwambia khairan insha Allah, jua chukua. Lakini nakwambia ngojea mwanzo tuzungumze na tamaa iweke 1 katika 100. Akaenda akazungumza na mama. Sasa kwa bahati nzuri, wakati wakizungumza na mkewe, binti huku yafanya nini? Yuesikia le. Unajua nyumba za zamani ni chumba chumba, imekwisha nyumba. Binti yuesikia yote. Sasa binti pointi aliyoishika yule baba alitekeleza uaminifu, akamwambia Julaibib amekuja, asema ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tuna binti tufanye nini? Tumuozeshe. Yule mama hivyo hivyo akaregelewa tena yale mazungumzo. Mama akasema Julaibibi huyu huyu tumpelekee au sisi chakula? Akamwambia ndiye huyu huyu, kile chakula kibakiacho si twenda kumpelekea, ndiye huyo huyo. Atamlaza tena. Wajua tena wanawake sasa kuuliza mtoto atalala wapi? Yule mtoto huku ndani akatoka akawauliza, mama, Julaibib amekuja mwenyewe ametumwa. Binti sasa ametoka. Angalia binti, binti ametoka ndani, mama, Julaibib amejileta au ameletwa? Akamwambia ameletwa. Na nani? Na Mtume. Asema mimi siwezi kuregesha mtu ameletwa na Mtume. Hakuna mume atakaye kunioa mimi ila Julaibib. Tumswalie Mtume. Mama ameletwa na Mtume, kisha nyinyi mketizia mfikirie sijui Julaibib, huyu ameletwa na Mtume. Kuna mtu atakuwa bora zaidi ya mtu? Angalia, yeye hakuangalia ni Julaibib, yeye ameangalia alomtuma Julaibib. Na saa ingine haitakiwi wewe uangalie shekhe angalia shekhe akuelezalo latoka kwa nani? Qala Allah, bas. Jamanini, lakini na hii madhhabi haya hufika mtu akafika katika hali mbaya, mwambia mi bwana, masala ya mambo Kuolewa yani kuwa wanawake wenzangu. Mwanamke saa ingine utasikia mimi mambo sijui mathna wa thulatha hii misi yahi, haikuletwa na sisi wanaume. Aloweka nani? Wewe ukiwaikataa wamkatalia nani? Allah. Mi masala ya kutoa zaka bwana hii yahi haikuwekwa na Mtume, aloiweka ni nani? Mima masala ya kujifinika finika na kuvaa ninja sijui na kutoka nje bila makeup siwezi. Sikukataza mimi shekhe, alokataza ni nani? Sasa usiangalie ile amri, angalia aloitoa ile instruction. Wajua pale unapoambiwa bwana kumetoka oda, usiangalie tena ile oda, angalia aloitoa oda ile yatoka kwa nani? Msichana asema maadamu Julaibib ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, harudishwi mume aloletwa na Mtume, mimi naolewa na Julaibib. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha Julaibib. Katika dua aloiomba alisema Allahumma subba alaihi rahmataka sabba, e Mola mmiminie, mmiminie, maana mmiminie. Maswahaba asema hatujawahi kutamani dua katika ndoa kama dua aliombewa Julaibib na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Julaibib ameoa mchana hiyo, Mtume atangaze jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atangaze, Julaibib asiseme tasijaingia ndani, aende kwenye jihadi. Ashaoa lakini hajaonana na mkewe, ashaozeshwa, akaenda kwenye jihadi, kaenda kwenye jihadi akafa. Julaibib akafa. Kumemalizwa jihadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam wauliza maswahaba, jamanini, kila mmoja amempata mtu wake? Hakuna mtu ambaye kwamba hako pamoja na sisi? Manake tuangalieni ni nani ambao hako. Watu wakaangalia, mi wangu ashakufa, mi wangu ashakufa, mpaka wakamaliza. Mtume swalla sallam akarudia tena, hebu angalieni, hakuna mtu alopungua? Kila mtu hakuna. Mtume swalla sallam akawaambia, walakini afqidu Julaibib, mimi mtu wangu sijamuona. Nani mtu wako? Julaibib. Mimi Julaibib sijamuona. Ya salam. Watu kila mmoja ataja wake. Angalia Julaibib atajwa na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi wangu sijamuona. Watu wakaona labda Sayyidina Ali huyo, sijui nani jamaa yake Saad bin Abi Waqas huyo hapa, sijui nani huyo hapa, jamaa zake Mtume wale. Mtume amemkosa nani? Akanena lakini afqidu Julaibib, mimi Julaibib wangu, mimi Julaibib sijamuona. Iltamisuhu fil jarh fil mauta, ndani kamtafute katika walokufa. Wakenda wakamkuta ana mapanga manane na kuna watu saba amewaua, watu saba amewaua na yeye ameuawa. Huyu amemdunga, huyu amemdunga, mpaka midungo ilipofika minane hakustahimili, lakini yeye ashamaliza watu saba. Akamwambia Rasulullah, tumemuona. Mtume akaja akamuondosha Julaibibu kwenye ardhi, akamweka kwenye mapaja, akampakata, akamwambia fukueni kaburi. Maswahaba walilia, si kulia kwa kusikitika, kulia kumfurahikia Julaibib. Hajawahi Mtume kumpakata mtu, ndio mwanzo ampakata. Yani afukuliwa kaburi mwanzo mpaka mwisho, na Julaibib amekaa kwenye mapaja ya nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu alikuwa hana value, lakini angalieni kwa Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashuke kaburini amweke Julaibib, kisha inue mikono aseme maneno kama haya: Allahumma inni amsaitu anhu radhi fardha anhu, e Mola, mimi nimemridhia Julaibib na kuomba nawe mridhie. Hey, masahaba wote wasema hakuna mtu alikuwa hatamani kufa, ila siku hiyo alitamani awe ndio yeye alikuwa amekufa kwa ile dua aloombewa alomwombea Mtume Julaibib. Yani Julaibib amwambia, ya Rabbi, mimi huyu niko radhi na yeye. Kuna kosa hapo kutopata radhi za Mungu tena? Unajua kwa nini Julaibib akayapata haya? Julaibib ni kijana Alizaliwa kwao tajiri, lakini aliposilimu wazazi wake wakamfukuza. Akakubali kukosa kila kitu kwa ajili ya Mtume, lakini alipata kila kitu kwa ajili ya Mtume. Kwa nini mimi na wewe tuone kitu kingine ni muhimu kushinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu aliwasifu masahaba akasema, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, hata kama ana shida mbele ya Mtume, mbele ya qala Allah qala Rasul, hakuna. Sasa namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuamiliana na watu akawaweza watu wakitajiwa Allah wa Rasulu moja kwa moja wanakubaliana? Je, Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni vipi aliweza baada ya kuwekwa security kali, hakuna ruhusa kwenda kuonana na yeye, walionana vipi? Watu walikiiba kwenda kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mwataka kukataza watu wasende Madina. Watu walikuwa kwa Mtume uko hai, ukisema enda kwa Mtume wewe utakula kichapo cha paka kuingia msikitini au mbwa kuingia msikitini. Hata mbwa nsahali, kichapo cha mbu. Manake hakuna mnyama anaokula kichapo kibaya kama mbu. Mimi na hakika wale mbu wanaochapwa hata hajui kuwa amekufa, uona tu khalas hako tena duniani. We mbwa atue hapa, lile kofi utakalokumpa si saizi yake. Hakuna mnyama anayekula kichapo si saizi yake ile kama mbu, hakuna. Mbu hula kofi jamani. Au ametua hapa ile, yani ule mbu saga saga kila kitu, haonekani hata athari. Kisha ukiona damu, maliza damu yangu, utamtukana kamwe. Akhi, umtukane yani? Yani ule mbu anachapwa na matukano. Niwape elimu kidogo hapo. Nyinyi mwajua kwanza mbu anayekunwa damu ni mbu mwanamke, mbu mwanamume hanwi damu. La kwanza. Pili, mbu hanwi damu kwa yule mwanamke hanwi damu kwa kuwa ni chakula. Hakuna mbu anayekula damu. Lakini ule mbu mke huja akala ile damu kwa sababu yale mayai yake hayakubali protini yoyote ila damu. Subhanallah. Yaani yale mayai yake hayawezi kuishi kwa protini aina yoyote mpaka yapate damu. Sasa kwa ajili ya ile damu ndo ule mbu mwanamke, kwa ajili ya yale mayai ndo ule mbu mwanamke aje sasa. Lakini yeye hakuumi wewe kwamba yeye atia chakula chake ni damu. Yeye hata damu haili, hana hali damu kabisa. Ile damu ni kuprotect yale mayai basi. Lakini lile kofi analokula, subhanallah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliweza, yula kuwa alipewa akili ya utume kubwa sana, lakini akaweza kukaa akashauriana naye nao hao maswahaba, tena kwa mambo tofauti tofauti. Na katika cha ajabu, saa ingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikishauri wanawake, ambao leo mtu zingine kwambia yeye mwanamke kuna matukio kadhaa Mtume alikuwa na stress, akapata ushauri kutoka kwa mama yetu Ummu Salama, stress zikamuondokea. Pia unapomsoma Mtume utajua kwa nini walimpenda, na upande wa pili kwa nini walimchukia. Kadhalika utajua kwamba utumi ni tofauti na utawala. Utawala, mtawala yoyote yeye hamu yake ni kusimamisha ule utawala wake, hata kama ni kwa hisabu ya kuwamaliza wengine. Kwa hitaji tuue, ua. Bora utawala ufanye nini? Twahitaji tuteke, teka. Twahitaji kumaliza, maliza. Twahitaji utume ni kinyume. Utume umekuja, lengo na madhumuni ni kuangalia maslahi ya watu, si kuangalia maslahi yake yeye mtume. Na ndipo ukaona haikupokewa kwamba Mtume swalla sallam kulikiingia kitu chikabaki.
Kikiingia hakikai, chafanya nini? Hasemi jamanini wacheni tuweke akiba. Mara nyingi mtume huwa hana akiba ya kitu kwa kuwaganyia wengine, kwa sababu utume ni kuangalia maslahi ya watu kuliko kuangalia maslahi. Huwezi kupata kiongozi yeye ni maskini kuliko anaowaongoza, lakini utamkuta mtume alikuwa ni maskini kuliko maswahaba wanaomfuata, na ndipo mpaka tuna tarehe mtume amekufa na yeye adaiwa. Mtume amekufa na yeye adaiwa. Nitajie kiongozi mmoja wa nchi amekufa na yeye kama yeye adaiwa. Hakuna, hakuna, hakuna. Sema bwana, huyu kiongozi ilikuwa hamu yake ni kuleta maendeleo, hana akiba, vitu vyote amefanya, amejenga mahospitali, amejenga barabara, amejenga. Wewe angalia baada ya uongozi zile senti zinazotajwa, na lau mukaka naye azieleze ni njia gani aloitumia ya sahihi. Hakuna kiongozi hata mmoja aweza kuwa transparent akasema mimi niko tayari, ndoni niwaeleze pesa hizi nilizipata kwa njia ya fulani, pesa hizi njia nilipata fulani, pesa hii na njia hii ilikuwa ni kadhaa kadhaa kadhaa. Hakuna, wala hatotokea kiongozi huyo. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa na yeye ametukua deni akaweka rahani nguo yake kwa Myahudi, na hakuchukua kwa Myahudi ni kupenda, lakini angechukua kwa Muislamu, Muislamu hangekubali. Mimi nimkopeshe Mtume tu, mimi sitaki kupewa, niko radhi nikafanye nini? Nikakopeshe. Na unajua rahani ni uweke kitu cha bei ya juu, wewe umechukua, yani ukichukua mkopo wa 2000 kitu lokiweka haki chaanza kwenye 6000 5000 kwenda mbele, sababu ule jamaa huwa na uhakika, hata asiponilipa nina saa ya kisawasawa hii, nina simu ya kisawasawa hii, huwa nchake, hata akiuza hasara bado anapata faida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hata anapokosea ilikuwa hakubali kusema si binadamu. Sisi leo usema bwana, kullu bani adama, kila mwanadamu anakosea. La, hakubali kumkosea mtu, na anapomkosea huwa haraka kutaka arekebishwe. Angalia hii hadithi, Fadhl bin Abbas, huyu ndugu yake Abdullah bin Abbas, mtoto wa Sayyidina al-Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas bin Abdul Muttalib ni ndugu yake Abdullah, yani ni ndugu yake babake Mtume. Huyu ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Fadhl asema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja nyumbani akaniita. Nilipotoka nikamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga kitambara kwenye kichwa. Sikiza kwa makini hii habari ya. Amefunga kitambara kwenye kichwa. Akanambia mimi nishike mkono, hata kutembea hawezi. Mtume kichwa cha muuma. Asema nikamshika mkono nikaja na yeye mpaka msikitini. Mimi sijui alikuwa anataka kupelekwa wapi, akaniambia twende, tukaingia msikitini mpaka kwenye mimbari Mtume akakaa. Lakini mimbari ya Mtume ilikuwa ni kupanda hivi, sio kuingia chemba namna hii. Ngazi ziko kwa mbele, akapanda akakaa juu ya mimbari. Kisha akamwambia Fadhl, niitie watu. Yeye ameshakuja zake msikitini, akamwambia niitie watu. Al-Fadhl hadha, Fadhl bin Abbas huyu Mungu alikuwa amemjalia naye ana sauti kama babake. Kuna watu ana sauti baba, akisema bila mikrofoni wewe mwenyewe utapata habari. Akaita watu, hey, jamaa, mwaitwa na Mtume, Mtume yuwaita. Watu wakashangaa, time kama hii, what happened? Kumetokea nini? Kuna jambo gani? Watu wakajaa msikitini. Walipojaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ayuhan nas, enyi watu, mimi imekurubia Safari, na imekurubia kwangu mimi, kuna haki nyingi kwenu nyinyi. Yani mimi nina makosa mingi nimewafanyia. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman kuntu jalatu lahu dhahran, ikiwa kuna mtu niliwahi kumchapa mboko, nimemtia vibati, nimemtia mikwaju, fahadha dhahri, huu mgongo wangu, faliyastaqid minhu, aje naye atukue kisasi. Sitakwenda kwa Mungu mtu anene siku moja bwana ule bwana alinitia mikwaju. Ikiwa kuna mtu mimi niliwahi kumtia mikwaju mgongo mbati, aje na yeye amalize kisasi chake. Waman kuntu shatamtu lahu irdhan, na kama kuna mtu nilimtukana, nilimvundia heshima, nilimvundia cheo chake, fahadha irdhi, mimi huyo hapo, aje sasa naye anitukane mpaka amalize hamu. Haya anayozungumza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman kuntu akhadtu lahu malan, na mtu ambaye kwamba niliwahi kuchukua pesa zake, niliwahi kuchukua mali yake, niliwahi kuchukua kitu chake, faliyastaqid minhu, na aje atukue kisasi chake. Kama ni mali ayachukue mwenyewe, kama ni pesa, kama ni ardhi, kama ni kitu. La yaqulanna rajulun, asiseme mtu inni akhsha shahnaa min qibali rasulillah, mimi naogopa bwana nikimwambia italeta chuki. Si saa nyingine namna hiyo, waona haya isije ikaleta nini? Chuki, isije ikaleta ugomvi. Ala, mujue nyinyi, wa inna shahnaa laysat min tabi'ati, chuki si katika tabia yangu mimi, hakuna chuki, clean heart, wala mishani, wala si katika mambo yangu mimi kuwa na chuki na mtu. Mimi nimekukosea, njoo niambie ya Rasulullah, wewe ulinikosea siku fulani, wewe ulichukua kitu changu siku fulani, wewe ulinitukana siku fulani, wewe ulinivundia heshima siku fulani. Njoo, wala sitakuwa na chuki nawe, wallahi, roho kwa roho safi. Ala, jueni nyinyi, wa inna ahabbakum ilayya, na yule nitakaye kumpenda mimi si yule atakaye kunyamaza. Mtamwambiaje mtume kwamba ulinitukana? Mimi simpende. Na nitakaye kumpenda ni upi? Ni yule man akhadha haqqan in kana lahu, ni yule ambaye kwamba ataidai ile haki yake maadamu ipo, atakuja kuniambia Rasulullah, lakini wajua wewe siku moja ulifanya kadhaa, lakini siku moja ulichukua pesa zangu, lakini siku moja ulichukua ardhi yangu, lakini siku moja ulitukosea, lakini siku moja ulifanya kadhaa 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 kadhaa. Huyo wallahi mimi ndio nitakaye kumpenda. Au halalani, au akanambia Rasulullah, mimi ulichukua pesa zangu lakini nimekusamehe. Lakini anambie mimi ulinitukana lakini nimekusamehe. Mimi umenifanyia kadhaa lakini nimekusamehe. Moja katika mawili. Mambo kunyamaza nyamaza yasiweko. Angalia mtume parwanja wazi wazi. Falaqitu Allah, nataka nikakutane na Mwenyezi Mungu, wa ana tayyibun nafs, na mimi roho safi, sina, sikumghushi mtu, sikumdhuru mtu, sikumdhulumu mtu, sikumnyanyasa mtu, sikumvundia heshima mtu, sijamkosea mtu, sijamtukana mtu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inni la ara dhalika mughniyan anni. Hutuba ikawa ndefu, wakati wa swala imefika, sema mimi ona bado sijatosheka. Hata aquma fikum miraran, nitalifanya jambo hili mara nyingi sana. Akashuka kwenye mimbar, fasalla dhuhra, kukakimiwa dhuhuri, kukaswaliwa. Thumma ada ila almimbar, akapanda tena. Watu wakimaliza kuswalia dhuhuri wakaona yamekwisha, Mtume akarudi tena kwenye mimbar, akaanza tena upya. Jamanini, kama kuna mtu nimemkosea, kama mtu nimemchapa, kama mtu nimemtukana, kama mtu nimemchukulia haki yake, kama mimi niko mbele yenu, niko tayari kwa unyenyekevu. Asiogope kwamba nitamchukulia chuki, asiogope kwamba nitamsema vibaya, la wallah, kwa roho safi niko tayari. Kisha akarudi akayazungumzia kuhusu chuki. Asiogope chuki, mimi si mtu wa chuki, chuki si katika tabia yangu.
Kisha akaanza akaingia kuzungumza, ayuhannas man kana indahu shay'un falyaruddahu. Sasa mimi nimeelezea yangu mimi na mimi naelezea nyinyi. Kama kuna mtu ana jambo kwa mwenzake apatilize hivi sasa. Kama kuna mtu ana jambo kwa mwenzake alipatilize hivi sasa. Umemtukana mwenzako, umemkosea mwenzako, umemvunjia heshima mwenzako, umekula haki ya mwenzako, umebadilisha title deed ya mwenzako, umechukula mali ya wenzako, rudisha. Wala yakul fudhuhu dunya, wala asiseme naogopa kufedheheka. Wa inna fudhuha dunya aisaru min fudhuhi al-akhirah, ajue ni afadhali ufedheheke duniani kuliko kufedheheka wapi? Akhera. Ikiwa leo wewe wajiona umejistiri, utakwenda kufedheheshwa kesho kwa kula mali ya watu, kwa kumvundia mtu heshima, kwa kumvundia mtu adabu, kwa kumvundia mtu cheo chake, kwa kumsambazia mtu mabaya, kwa kumfedhehi mwenzako. Mwambie hivi sasa, ndugu yangu, tusameheane, mimi nilikukosea, mimi nilipewa amana siku moja nikuletee, sikukuletea. Nilipewa haki, nilikwenda kuomba msaada kwa jina lako, nikapewa, badala ya kukuletea nilikula mimi. Nilipewa pesa niwaletee msikitini, sikuwaletea, nikazimiza mimi. Nilipewa tende nikaiuza. Nilifanya hivi, nilifanya hivi. Afadhali ufedheheke duniani kuliko kufedheheka akhera. Faqama ilayhi rajulun. Baada sasa kuzungumza haya, kuna bwana mmoja akasimama. Ya Rasulullah, inna li indaka thalathu darahima, mimi nakudai dirham 3. Sasa bwana akaona sasa Mtume swalla sallam uko serious, mimi nakudai dirham 3. Kala ama inna la nukadhibu qailan, sisi mitume hatumsemi mrongo anayesema. Umesema kweli, lakini fabima sarat laka indi, kiwa zako zilikujaje kwangu? Mimi sijasema ni urongo, lakini nataka unipe ile ile njia mpaka mimi nikakuambia nipe na mimi dirhamu 3. Maana mimi sikumbuki kukopesha kwa mtu na sisemi wewe ni mrongo. Huyu bwana akamwambia, ya Rasulullah, wakumbuka kuna siku moja alipita maskini akakuomba wewe, ukaniambia mimi mpe, kisha mimi nitakupa wewe, kwa sababu mtume alikuwa hana miskini. Angalia ni hali, hakuweza mtume kumregesha ule maskini, amekuja akamuomba, lakini ule maskini akapoona amemuomba mtume na mtume hataki, wa amma saila fala, hakuweza kumregesha, akamwambia bwana, una dirham 3 mpe, kisha wewe utanidai mimi. Sasa mtume kwa kuwa si yeye alokopesha, alimkopeshea ndo akasahau. Mtume swalla sallam akamwambia kweli, akamwambia ya Fadhl, mregeshe pesa zake. Fadhl ni ndugu yake, Fadhl bin Abbas bin Abdul Muttalib, na mtume ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul, mregeshe mwenyewe pesa zake. Umeona, amejua. Mtume akafurahi sana. Fadafaa ilayhi al-Fadhl, Fadhl akampa. Kisha akasimama mtu mwingine akamwambia, ya Rasulullah, mimi tulikwenda kwenye vita nikampata mtu ana pesa, baada ya wale makafiri yani wale mushirikina kufa, nikitia mkono mfukoni nikamwona mmoja ana dirham 3, nikazitukua mimi, sikusema, nikaona nani ameniona mimi, nikazitukua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, na kwa nini ukazichukua na wewe unajua si zako? Akasema nilikuwa nina haja, nina shida, nikaona mmepatiliza hapa nitapata kuziba ile shida yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, haya, utampa Fadhl, Fadhl utazipeka katika Baitul Muslimina, mali ya Waislamu. Umeona sasa kila mmoja amekuwa yajitoa katika dhima, hataki tena. Sasa mtume yajitoa kwenye dhima, mimi na wewe tusubiri nini? Tuombane msamaha, tuombane radhi, tusameheane, tukate utesi, tusikate udugu, tuondoshe kosa, tusiondoshe udugu, tuondoshe mabaya, tusiondoshe kizazi. Ndugu yangu, kizazi hatukupewa, hatukwenda tukuki apply migration, tumepewa na nani?
Ugomvi ni mimi na wewe tumeutengeneza. Mimi na wewe hatukutengeneza undugu. Alotupa undugu ni nani? Undugu ni chaguo kutoka kwa Mungu. Mimi najuta wewe kuwa ndugu yangu. Maana yake kama Mungu, Mungu umekosea kosa baya kumfanya mimi na huyu ndugu. Hii ndio tafsiri. Yoyote atakayekuwa yuwajuta kuwa fulani ni babake, kuwa fulani ni mamake, kuwa fulani ni mjombake, kuwa fulani ni ami yake, kuwa fulani ni ndugu yake, huyo amemkosoa Mungu. Kwa sababu haya yote hakuna alokwenda kuapply, ni mipango aliyoipanga nani? Allah. Wala wewe hakuna aibu ya kuwa babako fulani ndiye babako. Hakuna aibu kuwa fulani ni mamako. Hakuna aibu kuwa fulani ni ndugu yako. Huwezi kuaibishwa kwa hilo. Wewe utaaibishwa kuwa tabia fulani ndio tabia yako. Tabia ndio chaguo la kila mtu, anaweza kuchagua. Lakini undugu, familia, rangi, ukuu, urefu, mfupi, haya yote hatukuyachagua sisi, yamepangwa na nani? Allah. Hakuna tusi. Haliwi ni tusi kuambia hujioni kifupi, si mimi aloniumba nani? Wala hakuna aibu hujioni mrefu kama gogo la spaki, alonifanya mrefu ni nani? Lakini aibu, tabia ndo waweza kutukanika nayo. Na ndio wenyewe wakatwambia kitu chochote chaweza kufanyiwa transplant, kiungo chochote waweza kufanya transplant. Macho ukawekwa mingine, ni bongo ukawekwa lingine, sijui kidney, sijui liver, sijui nyongo, sijui miguu, sijui magoti, kila kitu kina transplant, ila tabia. Huwezi kuwekwa tabia ya huyu ukawekwa wewe. Hakuna hospitali ya kuwekwa tabia. Umeona watu wako hospitali, daktari nimekuja nini, mimi bwana tabia yangu napenda kutukana, ngoja tukutoe tabia hii Tabia ni chaguo la kila mtu, yeye mwenyewe anajichagulia. Lakini waweza kutiwa vidole vya huyu, waweza kutiwa magoti ya huyu, waweza sijui nini ya huyu, waweza sijui. Umeona wewe siku hizi mtu hana shepu, mara katengezwa likawa na shepu, mwenye shepu mtu kauliona dingi dingi, tuntuni. Mwenye tuntuni jitu nene kama hili likatemwa temwa likagemwa kama lile dafu. Si unaona ile dafu? Saa nyingine waweza kwenda pale kwenye kununua madafu ukalita, oe nichagulie hilo nene. Wewe ni makumbi tu yale, likichongwa kikatoka ndani utafikiri ni kitu cha tumbiri. Na kuna watu ukaiona dude kweli kweli, likaenda likatolewa mafuta, ukaona limesea kama alikuwa ametoa upepo. Sasa kila kitu chawezekana, ila tabia, ndugu yangu, ila tabia. Hakikisha tabia, hakuna daktari anaweza kukubadilisha tabia, ndugu yangu, lakini kitu kingine chochote chawezekana. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, jamanini, mwenye haki kwa mwenzake arudishe. Mwingine akasimama, Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, jamanini, na kiwa kuna mtu ana jambo yuogopa aseme, leo hapa ni watu, wewe lete proposal, lete maombi, ete lolote ulonalo. Wataka kunilaumu mimi, wataka kunitupia habari mimi, wataka ruksa leo. Mmoja akasimama akamwambia Rasulullah, inni lakadhabun, mi mrongo. Amwambia Mtume waupe, kisha si tu mimi niangalie namna hii ya Rasulullah, mnafiki mimi. Nikiwa hapa niko na wewe, nikiondoka siko na wewe, ndo maradhi yangu. Hata nene kweli. Naona sasa, angalia. Wa inni lanaumun, si tu mimi cha usingizi. Wewe cha usingizi? Kuna watu hata akiingia kwenye maji, akiingia kwenye swimming pool aweza akalala. Nyinyi mkaomsubiri mwenyewe mpiga mbizi, kumbe kule kule tino. Siku moja kuna bwana mmoja alikiitwa Mwariaza, alikuwa hulala sana huyo. Alikwenda kupelekewa habari kuna mashindano ya kulala, akapelekewa fomu ajaze. Ule yani amemwambia bwana, Kuna mashindano ya kulala, kwa hiyo kuna fomu hizi zitakaojaza. Ile kusikia tu kuna fomu za mashindano ya kulala, yeye alianza pale pale. Hata fomu hakuwahi kuzijaza mpaka amekuja kuletewa kikombe yeye ulele. Yaani mpaka ametangazwa yeye ni mshindi na kikombe ameletewa nyumbani, yeye bado ulele. Ameamshwa kinguvu akamwambia, ataanza lini? Akamwambia mashindano yamemalizika ni leo, kuna na siku tatu za zaidi, wewe ulele tu. Sasa huyu sahaba amwambia, ya Rasulullah, wa inni lanaumun, mimi nalala sana. Mtume swalla sallam akainua mikono, Allahumma rzuquhu sidqan, e Mola mruzuku ukweli. Si mrongo yeye amedai, mpe ukweli. Warzuquhu imanan, na umpe imani asiwe tena mnafiki. Wadhhab anhu an-nawmu idha arada, na muondoshe usingizi ikiwa ataka kutolala. Manake angemuombea asilale tena huyo maisha yake angekuwa mato ako namna hiyo. Lakini angalia Mtume swalla sallam anasemaje? Kiwa hataki kulala muondoshe usingizi. Manake unajua kuna watu wengine hataki miskini kulala, lakini akikaa tayari endao, akikaa tayari endao. Mashaallah. Yaani kuna watu sisi Kiswahili unena hii ni ndewe sidare na mto, ikidara tu tayari ashaklik, yaani kama ana button pa. Lakini kuna wengine hata kuzunguka huku, azunguke huku, azunguke mpaka upatapo. He, na akiupata mbu hoyo mekuya. Akasimama mwingine akamwambia, ya Rasulullah, mimi na mimi pia ni mrongo, ni mnafiki, lakini si tu hakuna ovu, hakuna baya sijalifanya. Niangalie hivi hivi ya Rasulullah, mi hazina baya ambao sijalifanya. Yaani kuna watu hakuna baya ambao hawajalifanya, lakini wakarudi kwa Mungu, wakarudi kwa Mungu. Kuua wameua, yaani yeye. Mimi nakumbuka kule Yemen nilipokuwa nikisoma, nilipambana na jamaa ilikuwa wanted kule Australia. Wanted ndani ya Australia nzima amekuwa wanted, lakini amerudi kwa Mungu. Akaamua akasema, mimi sina njia ila kurudi kwa Mungu. Lakini sasa jamaa akamwambia, wewe toka hapa, nenda zako Yemen, kuna vijiji kule utakaa, dunia huioni, utatubia. Amekuja mashallah, humkosi safu ya kwanza. Lakini alikuwa gangster, yani atoa story asema, mimi hakuna magengi ya kimamafia hawa wasoniogopa mimi. Yani wale mamafia humuogopa yeye. Lakini ameamua kurudi kwa Mungu. Na Mwenyezi Mungu subhanallah, ajabu ya Mungu, yani wewe ukifanya makosa sana kwa Mungu, ukimkosea sana Mungu, ukirudi Mungu ufurahi. Cha ajabu, Mungu ufurahi. Subhanallah. Mtume Sayyidina Umar akawa mkali. Eh bwana, maneno gani wewe sema huja kila makosa umeyafanya? Mtume akamwambia, la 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 Umar, mwate. Afadhali afedheheke hapa kuliko aende kufedheheka wapi? Lakini suala, je, sasa hivi twafaa kwenda kwa shekhe kumwambia shekhe, mimi nimevuta bangi. Shekhe, mimi nimekosea, ndia gani ya kurudi kwa Mola wangu? Basi usitaje mimi sijui nimefanya nimeshika watoto wa watu wa kiume. Hakuna katika Uislamu, hakuna hayo. Shekhe, mimi nimemkosea sana Mungu, njia ya kurudi kwa Mungu ni ipi? Bas, short and hakuna mambo kwenda kutaja taja madhambi, hairuhusiwi sisi kwetu katika Uislamu. Waweza kutaja kwa mafumbo, mimi sina ovu ila mmelifanya, basi hai. Ni vipi nitapata toba ya Mwenyezi Mungu akulekeze? Lakini mimi nilikuwa navuta bangi, unga, brown sugar, cocaine. Ay akhi, hakuna masala namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Umar, la, muache azungumze, afadhali afedheheke leo apate atubie kuliko asipotubia leo kesho atakwenda kufedheheka akhera. Allahumma tub alaina taubatan nasuha zaki biha qalban wa jisman wa ruha. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikaa akawakusanya maswahaba ili kutaka atoke katika makosa ya kiubinadamu ambao binadamu hukoseana, mimi na wewe twahitaji zaidi, haswa sisi mashekhe, tuwaambie watu wetu kama tumewakosea, lakini tuwe wa kweli na tukubali kuambiwa, shekhe, siku moja, shekhe, haswa mimi hapa sasa wewe umelala eh?
Lakini najua mwajua nyinyi, mimi sikwambii kwa kukejeli wala nini, nataka upate faida, usiwe uko darasani na watu wapata faida, wewe hupati chochote. Au nataka hima ya hamu yangu kuona kila aliyokuja kwenye darasa amefahamu. Umeona mtu hafahamu fahamu, vipi umefahamu? Au bado uko nyumbani? Namna hiyo, yani kama kukupa. Wajua mimi professional yangu ni mwalimu, na mimi sikusomeshwa bure na nimesomeshwa bure. Umeona lugha hapa ngumu ha? Sikusomeshwa na nimesomeshwa. Yani kusomeshwa bure ni vipi? Yani kuna walimu wakiingia kwenye klasi wao husomesha, anayefahamu shauri yake, asofahamu. Hii ndio yaitwa kusomeshwa bure. Maanake mwalimu huingia kazi yake asomeshe, afahamuo shauri yake. Walimu wetu walikuwa hawasomeshi bure, hatoki klasini mpaka ajue wewe umefanya nini, umefahamu. Na ndio mimi nilikuwa sisomeshi mwanafunzi, lazima nimwage. Sasa hata darasani hapa, wewe Kitauro uko wapi wewe? Bado uko kwenye taxi tu? Sitaki, nataka uko darasani hapa, nijua ni haki yako ufahamu. Huku nimeshindwa kufahamisha, maala rasuli illa, lakini sipendi. Ndio kaona mimi ni mwalimu, mimi si mtu kupanda mimbari nika copy paste qala Allah ta'ala, sikuzoea hiyo. Mimi nimezoea nishereheshe, nifafanue, nichambue. Hiyo ndo shughuli yangu. Mtu akitoka aseme nimefahamu kitu, lakini ufahamu ni ule muona unena tu, sikufahamu lolote. Mimi sioni raha namna hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, kuna swala.